Kile kigiza kisha yani kinatulia tulia.
Kule
Na mwanga wa jua.
Hapo kumekaa fresh.
Habari ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Karibu katika kipindi chetu cha Mkasa au Mikasa. Lengo letu la kipindi chetu ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia changamoto mbalimbali kuwa na furaha zaidi. Tupo na bibi yetu ataweza kuzungumza changamoto ambazo ameweza kuzipitia juu ya maisha yake, na kama anahitaji jambo lolote, ni vema zaidi kuweza kuguswa, kwa sababu lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia changamoto kuwa na furaha zaidi. Karibu bibi yetu, tuweze kuelezea maisha yako, ulivyozaliwa, ilikuwaje mpaka kufikia wakati huu.
Asante. Mimi nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Pangani. Kutoka Pangani mwaka 86 kuja huku Bagamoyo.
Kipindi unatoka Pangani unakuja huku, ulikuja peke yako au ulikuja na wazazi?
Nilikuja na mzazi.
Au kuja na wazazi, ulikuja na mzazi?
Na mzazi.
Ilikuwaje mpaka ukaja na mzazi?
Baada ya mama kuona kule mzazi wake amefariki, wa kiume na wa kike, akasema ngoja niende Bagamoyo kwa shangazi. Nikaja huku mimi na mama na ndugu zangu watatu. Nilipokuja huku kwa shangazi yake tumekaa kama wiki, mama ikabidi atafute nyumba aende akapange. Tukawa tumekaa na mama, mama anatoka anaenda kutafuta kibarua, akija mama tunapika tunakula. Hivyo hivyo mama ikabidi apate hela biashara, akaona ngoja nikaange samaki. Akikaanga mkango,
Wakati umesema kwamba pesa ya biashara, aliipataje pataje hiyo pesa ya biashara?
alienda kufanya kazi kwa mhindi,
Nyie kipindi hicho mlikuwa ni watu ambao mnaweza kukaa nyumba peke yenu au walikuwa wanafanya kazi ya kwenda na kurudi?
anaenda na kurudi.
Okay.
Alipopata ile pesa biashara, ikabidi akaange samaki. Mama anakaanga mkaango wa kwanza, ananiambia mimi niende sokoni nikauze. Nenda sokoni, tukiuza fungu moja tu pesa, anakuja mdogo wangu anachukua ile hela, anaenda ananunua unga, anapika ugali, tunakula. Basi maisha yetu ndio hivyo hivyo.
Kipindi hicho umesema kwamba mama alikuja na nyie huku Bagamoyo. Kipindi hicho mlikuwa mnasoma au mlikuwa hamsomi?
Tulikuwa tumeshaacha shule, tulikuwa tushaacha shule, kama mimi nilishaacha shule.
Okay. Kwa hiyo ikakubidi muanze kufanya kazi za kutafuta mahitaji ya msingi.
Mahitaji ya msingi.
Kwa hiyo nani walivyokuwa wanapata chakula, mnakula basi.
Basi tunapata chakula tunakula hivyo hivyo. Unauza bei gani? Kiasi kadhaa, inafaa hiyo kwenda pwani. Asubuhi anachukua ile mama anaenda pwani, kija huko anakaanga samaki, ukiuza tu lile fungu moja la kwanza, hela ya unga tayari, mboga wale wale samaki, tunasonga ugali tunakula. Asubuhi hatunywi chai asubuhi, tunakaa mpaka mida mchana. Mchana vipi, mmeuza huko? Tumeuza. Tunachukua ile hela tunanunua unga, tunapata ugali. Kula yetu mara hii mara moja, kama mkila ugali saa 7 mpaka kesho saa 7.
Yaani kipindi hicho unaposema hivyo, mlikuwa mdogo wako alikuwa na umri gani?
Mdogo wangu alikuwa mkubwa, alikuwa na miaka 8.
Mbona hujamchukua? Mbona hujamchukua?
Kwa hiyo alikuwa anaweza kuhimili mpaka kesho.
Tunalala mpaka kesho. Mdogo wangu si ana miaka 8, na mdogo wangu mwingine alikuwa ana miaka 5. Tunapika tunakula moja kwa moja, tumeshazoea. Hata tukiona pale mna wenzetu anakula, tunapita tu tunaingia ndani tunalala. Tunalala mpaka saa ngapi mama? Vipi? Hamna. Tunalala tena mpaka kesho asubuhi, hamna uji, hamna chai. Unajua muda wetu ule ule saa 7.
Sasa
Saba ikifika tu ugali tayari, tunakula tunalala hivyo hivyo mpaka mimi nimekuwa mkubwa, nikapelekwa nyumbani huko, nikaenda nikafanyiwa mambo ya kimila
Hayo mambo ya kimila ni mambo gani?
ya ngoma.
Huko Bagamoyo.
Nikaenda nikapelekwa njia ya Tanga huko, kuna sehemu inaitwa Bamagoma.
Akanioa yule mwaka 89. Nilipoolewa nikaenda mjini. Mimi sasa ndo nishakuwa mama na mimi. Ule mwanamume akiniachia hela na bana bana nyingine naficha. Mama siku fulani kaja, naambia mama hela hii.
Vaa viatu kutula.
Mama huko nako.
Kipindi hicho mama alikuwa anaishi na kipindi hicho mama baada ya wewe kuolewa alikuwa anaishi na wadogo zako?
Na yeye alikuwa anaishi na ndugu zangu watatu. Anakaa na ndugu zangu watatu wale. Nilienda kule mpaka nimepata watoto watatu. Mtoto mmoja wa kwanza nilimzaa 90. Ikawa bahati mbaya. Nikapata tena mimba 92. Ndo wa kwanza mwanangu. Na 92 mpaka 98 nikampata mwanangu wa pili. Mpaka hiyo 2000 na ngapi na sita nikapata tena mtoto. Lakini yule mtoto wa nje ya ndoa.
Ina maana mlikuwa mmeachana mpaka ukatoka nje ya ndoa?
Tuliachana na yule baba kwa sababu nilikuwa sina nia ya kuachwa na yule mume wangu. Alitokea jirani akanipa hela biashara, fanya biashara. Nikawa nimefanya biashara, nilianza na mkaa gunia 6. Naeka mkaa chini mananasi juu. Mpaka nikafikia gunia 220 najaza fuso 2. Alichokifanya yule baba, mimi nilikuwa naumwa, nikapelekwa hospitali Mwananyamala, Mwananyamala nikaenda Muhimbili. Nilikuwa na ujauzito ukatoka. Baba nyuma kule akachukua zile hela zote za biashara, akaenda akafanyia starehe shamba, hajajua kabisa kama nina mke wa kupona wala wa kufa. Baba ana likizo yule ya kazini.
Huyo ambaye mume wako huyo?
Huyo mume wangu ana likizo ya miezi 3. Kaenda mpaka ile hela kaimaliza yote ya biashara. Mimi nimetoka hospitali nimerudi niko hapa. Wale vijana nilikuwa nawatumia wakapita wakaniona, si mama wewe. Mama, baba yuko Kiwangwa. Kiwangwa eh. Kaitikia sawa. Hawajui nini kinachoendelea. Wakaenda wakamwambia, kumbe yupo eh. Kwa maana hiyo yeye alijua mimi nishakufa.
Ina maana mlikuwa muwasiliani?
Hatuwasiliani, mimi ndo niko hospitali.
Wala haji kuangalia.
Haji. Mpaka alivyoambiwa hivyo siku moja akaja, nikuta nimekaa ukumbini. Kaka, sasa hizi salama. Anambia bwana nimekufuata. Nimefuata nini? Nikamwambia katika sheria za dini hujaonana na mkeo una miezi sawa sawa na siku 90, miezi 3. Mpaka hivi leo nakuja naambia twende, nikamwambia siendi. Nia yangu nikawa nasema ngoja nipate nguvu niende kwenye kiwanja changu nikamege kidogo nipate kuuza nipate hela biashara. Nafika pale Salasala, yule mama aliponiona akaanza kulia. Vipi? Akasema mumeo aliniambia wewe sio mtu wa kupona na mumeo kashauza hii sehemu. Kauza eh. Kipindi kile ukifungua kesi huwa una hela. Kama huna hela kesi yako haifuatiliwi. Nikasema sawa kama kauza. Nikarudi nyumbani mimi nimekaa. Nimekaa nimekaa ananiambia twende nyumbani.
Ulivyorudi nyumbani, ulienda kwa mama, ulienda kwa
Nimefika kwa mama. Mama kaniambia nenda kwa wakwe zako. Nikamwambia mimi kwa wakwe zangu siendi. Kwanza mkwe wangu habari anayo kama mimi niko hapa. La pili akinitaka mimi niende anitafutie hela zangu zile zile za kiwanja alichonunua. Anipe. Ndio na mimi nitakwenda. Ya, sawa. Akaja mwanamume usiku. Nimelala, akazungukia dirishani huko, akawa ananiita, njoo chukua talaka yako. Nikamwambia talaka haitolewi dirishani. Pita humu mundani uje kunipa talaka. Au kampe mshenga wako mwambie mpelekee talaka yake. Akampa mshenga wake akaletea talaka. Nikawa nimekaa tena. Nifanye nini nipate hela biashara? Niwe na maisha yangu kama ya zamani. Nikawa nahangaika tu nafanya kazi za ndani. Nikipata hela kidogo, yakarudi tena maisha yangu yale yale Ya zamani.
Ya zamani.
Nikipata 2000 nampelekea mama hela ya unga hiyo.
Mama naenda na nyongo.
Ayana naongea nini?
Tunasonga ugali tunakula. Hivyo hivyo nikipata 3,000. Mwanamke nikashikwa na ibilisi, nikampata mwanamume mwanajeshi.
Kipindi hicho unafanya kazi za ndani?
Nafanya kazi za ndani. Yule baba akaniambia mimi nahitaji mke. Nikafikiria yale yale mara kwanza. Kaambia sawa. Akanichukua yule baba kwake Mlandizi, nikaenda nikakuona. Nikawa naenda Mlandizi narudi. Naenda nikapata ujauzito. Ujauzito huo ulinisumbua mpaka nakwenda kuzaa mtoto operation. Tumbo ili mpaka leo tumbo linanisumbua.
Kwa sababu
Siwezi kufanya biashara kwa sababu ya operation ya yule mtoto. Walishalichana ili tumbo kama mara tatu. Siwezi tena biashara sasa hivi. Ndio napata dhiki tu za dunia.
Sasa huyo mwanaume ambaye alikupa huo ujauzito alikuwa anakusaidia?
Alikuwa nisaidie. Kwa sababu yule mwanamume alikuwa mwanajeshi, akahamishiwa njia ya Tanga hii. Inaitwaje? Kabuku. Akaniambia twende Kabuku. Sijui alikuwa hapa. Nikamwambia mimi na hali yangu hii siwezi kwenda mbali na wazazi wangu. Na wewe uko na mkeo, hujulikani kwa baba wala kwa mama. Toa barua ujulikane kama huyu mtu ana mchumba wake achukuliwa. Akaniambia hapana, mimi shida yangu nimchukue mtoto huyu niondoke naye. Nikamwambia haiwezekani, mtoto ana mwaka 1.5. Basi naenda Muhimbili, narudi tumbo inaniuma litumbo, yani ukiniona hivi, si umeniona hivi nimekaa, nikisimama litumbo kuna sehemu moja ndefu kabisa. Kwa maana hiyo utumbo ule umetoka nje, umekuja mwisho kwenye mfuko mwingine. Kwa hiyo kila watakapojitahidi watu ile nguo ya ndani tuishike, tufanyie operation, wanashindwa.
Kwa hiyo ina maana kwamba walikosea upasuaji.
Walikosea Bagamoyo. Mara mwisho wakadai tutaifanya. Akaja daktari anaitwa Mkumba. Wakasema hapa mmeshashindwa mara kwanza mpaka hii mara pili, hii ya tatu mama mtamuua. Mwacheni nimpeleke Muhimbili kwa madaktari bingwa. Nikaenda bingwa nikaonana naye, akaniambia hii kazi naifanya, lakini nataka 1,800,000. Mtihani unakuja kila ninapopimwa pressure haishuki. Kila pressure haishuki. Akaniambia yule dokta, nenda Bagamoyo kuna hospitali zile za serikali, pima kwanza hii pressure, itakaposhuka ndipo utakaporudi. Sijarudi tena mpaka hivi leo. Mwanangu yule kamaliza shule mwaka jana, kaingia shule ya sekondari sasa hivi. Na watoto wawili, mjukuu na mtoto wangu mwenyewe. Watoto sasa hivi wakiamua kwenda shule tokea asubuhi, wanaenda na njaa, wakirudi huko mama njaa inauma, hakuna kitu, wanalala na njaa. Wanangu tufanye nini? Mwenye kulia analia mpaka usingizi unampata. Kama leo wametoka alfajiri, wameenda na miguu na uhakika watarudi na miguu. Sasa naomba kila siku jamani, Mungu, hao watoto watakuwa wana maisha gani? Watoto hao wanaweza hata wakapata maisha ya kushawishika. Washamuona pale kuna mtu anakula chips kuku, njoo uchukue, watakosa. Anaenda mtoto, anaenda kuchukua vitu, anafanyiwa mambo mabaya.
Sasa wewe unahitaji yani msaada gani zaidi?
Mimi msaada wangu na utaji, kama kuna biashara mimi nipate biashara, na kama kuna hela nipate hela ili nifanye biashara. Sasa biashara yangu inatakiwa nifanyie kama hapa hapa nyumbani, kama pale nifungue ofisi. Maana biashara nilikuwa nafanya biashara ya usiku, lakini nashindwa kwa sababu ile tumbo baridi.
Sasa mfano kwa jinsi ulivyoelezea, umeelezea kwamba una upasuaji ambao una changamoto ambayo ilitokea hapo awali, na inasemekana kwa jinsi ulivyodai kwamba inawezekana ukapona endapo ukipata daktari ambao ni bingwa. Je, akitokea mtu akatamani kuweza kulipia hiyo, unaweza kukubali au unataka sana biashara?
Kama Kama nikimpata mtu nakubali, kwa sababu ninapofanyiwa ndipo napokuwa na usalama wa mwili wangu mzima mwenyewe, nahangaika nahangaika, kama ninyokote makopo, kama nifanye nini, lakini mwili wangu mzima. Lakini vya sasa hivi naona napata dhiki kwa sababu mwili wangu mgumu, yaani naadhirika.
Sasa kama mtu anahitaji kukupata, una simu ili uweze kutaja namba yako ili iwe njia rahisi aweze kukuchangia?
Eh, simu nayo.
Unaweza kutaja namba yako?
Eh, namba yangu naweza nikahitaji.
Itaji.
Nitaji 0.
Njoo, njoo, njoo nitajie. Ah, tajie.
Ndio 0782 66 93 62.
Hebu rudia.
0782 66 93 68.
Rudia mara ya mwisho.
0782 66 93 68.
Sawa. Natumaini mtazamaji umeweza kusikiliza namba ambayo ameweza kuhitaji ya bibi yetu. Lengo letu ni kuweza kumfanya au lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia changamoto kuwa na furaha zaidi. Ameweza kuelezea changamoto ambazo ameweza kuzipitia na pia mpaka sasa hivi bado yupo katika changamoto. Kwa hiyo anahitaji msaada ambao utaweza kumfanya aweze kutoka katika hizi changamoto. Kwa hiyo kama una chochote au unahitaji kuweza kumsupport katika biashara au kama kuna kazi, kwa sababu ameweza kuzungumza kwamba ana watoto. Kwa hiyo kama endapo kama una kazi, basi ni vizuri zaidi kuweza kumpigia ili iwe njia rahisi ya watoto wake kuweza kupata kazi ambazo zinaweza kuwafanya kujikimu katika maisha yao. Asante na karibu tena katika chaneli yetu. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na hivi vipindi vyetu. Asante.
Kwema, shikamoo.
Umemsikia leo anamuita Alia muta Rema mtoto.